Mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika mtaa wa Mdenga, kata ya Likombe, manispaa ya Mtwara Mikindani. Hapa tumekuja leo, tunafahamu siku ya jana tarehe 27 2024 mwezi wa 11 tumefanya uchaguzi, kwa maana ya watu tumeshiriki katika zoezi la kupiga kura na kuwachagua viongozi katika nafasi tofauti tofauti, ikiwemo wenye viti pamoja na wajumbe wake katika ngazi ya mitaa, lakini pia na vijiji. Sasa tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na Bi Fatma Mpondomoka ambaye mwanzo tuliwahi kufanya naye mahojiano kuhusiana na mchakato wa kuelekea uchaguzi, na alichukua fomu akapitishwa jina lake na chama chake cha CUF, lakini baada ya uchaguzi ameanguka na kufanikiwa kupata hiyo nafasi. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuona nini kimemkwamisha, matarajio yake baadaye ni yapi na kipi anatarajia kukifanya baada ya hiki kilichotokea. Mimi naitwa Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina naitwa Fatuma Mohamed Mpondomoka, ni mkazi wa mtaa wa Mdenga, kata ya Likombe. Mimi niliingia kwenye kinyang'anyiro cha nafasi ya ugombea wa ujumbe wa serikali za mitaa kwa tiketi ya CUF, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Mungu hakunijalia kupata nafasi hiyo.
Nini kimekufelisha?
Kwa kweli kilichonifelisha ni kwamba kwanza katika fomu nilizojaza ilionekana kwamba viongozi wa chama changu hawakunithibitisha kama mimi wamenidhamini kwenye nafasi hii ya ujumbe. Na ndo yani kitu ambacho kilinitoa nisiteuliwe.
Na wewe mwenyewe ulithibitisha kwamba kweli hukufanya hicho kitu.
Ni kweli kwamba hiyo nafasi ilikuwa haikujazwa, mwenyewe nimeithibitisha. Kwa kweli hapo hata silaumu chama wala silaumu kwamba sijui tume ya uchaguzi wala nini, kwamba kweli kosa lilifanyika labda kabla. Kwa hiyo hapo sikiliki kusema kwamba labda nimefanywa kosa, ni kitendo cha kweli kabisa haikujazwa.
Kwa hiyo hukushiriki kabisa kwenye siku ya jana, kwa maana kama mgombea kwa sababu hiyo, au nini kilitokea
Kwa kweli siku ya jana mpaka natoka nyumbani naingia kwenye chumba cha kupigia kura, kwanza nimeshangazwa kwa sababu nilishatolewa kwamba sio mgombea, siwezi kugombea kwa sababu sikuthibitishwa na chama au sikupewa dhamana na chama. Sasa cha ajabu naingia kwenye chumba cha uchaguzi nachukua fomu, nakuta kwamba kuna jina langu limewekwa pale kwenye wajumbe, kwenye nani, wajumbe wa nani, wajumbe wa viti maalum vya wanawake. Nakuta jina langu pale kama mgombea.
kama mgombea?
Kwa kweli hicho kitu kimenishangaza na mpaka sasa hivi yani hata sielewi kwamba kitu gani kimefanyika hapa au ni jibu nitalipata kutoka kwa nani kwamba jina langu lilifikaje wakati mimi nilishakataliwa kwamba fomu yangu haikuthibitishwa na viongozi wangu wa chama.
Na lilivyorudishwa wewe pia hukupewa taarifa?
Sikupewa taarifa yoyote ile, sikupewa taarifa na mwenyekiti wangu wala sikupewa taarifa na mtu yoyote. Yaani mimi nimestukiza tu kwamba kwanza mume wangu ndo amekwenda pale kupiga kura na niambia mbona jina lako lipo? Nikamwambia liko kama nani? Kama mgombea. Nikamwambia hapana, wewe umeangalia vibaya. Kweli kuja kwenda mwenyewe nalikuta jina. Kwa kweli mpaka sasa hivi hata sipati picha na hata sijui majibu nitapata kwa nani. Au ni haki gani au sheria gani imetendeka hapo mpaka jina langu likaonekana tena kwenye nafasi ya ugombea wakati mimi nilishatolewa nje. Kiasi kwamba imenishindisha kupata, kwa sababu kwanza hata watu wangu wameshindwa kwenda kupiga kura kwa sababu kwanza kwenye kampeni hawakutuona, hatukuweza kufanya kampeni kwa sababu sisi tukataliwa, tulishatolewa nje. Kwa hiyo watu wengi walikata tamaa. Kilichonifelisha ni kwamba watu wa chama pinzani wengi hawakwenda kupiga kura kwa sababu hawakutegemea, wametufelisha kwa sababu hawakutupa taarifa zetu kwa muda unaotakiwa.
Unahisi ni mchakato wa vyama ndio ambao umekufelisha au hali yako ya ulemavu ndio ambayo imeleta sababu hizo zote?
Mimi nahisi ni mchakato wa chama kwa sababu kama ni hali ya ulemavu sehemu nyingi tu nakubalika. Ila kosa lilofanyika mpaka ikafikia hatua kama ni ile ile ya kutokujaza fomu, yani kutokuthibitisha ile sehemu ile. Sasa ina maana kwamba mpaka walipokuja kunirudisha tena jina langu, sielewi ni tume au ni nani, kwa nini wasinipe taarifa na mimi nikawapa taarifa watu wangu ambao wako tayari kunichagua?
Tumeona hili limeshatokea na tumeshapiga kura, na nini kinafuata baada ya hapa?
Yaani baada ya hapa kwa kweli sijakata tamaa. Na imani uchaguzi wa mwakani nia na madhumuni nichukue fomu ya kugombea udiwani wa viti maalum.
Uhisi kama hiki ambacho umekosa hapa baadaye kinaweza kikakuangusha hicho hicho, ama unaweza ukakuta sababu nyingine hujafikiri kuhusu kurudi nyuma na kujipanga upya?
Yaani hapa kurudi kwangu nyuma kujipanga upya, yani kutategemea kwanza nikae na watu wangu wa chama changu, niwaulize kwamba je, hili swala ili kwamba linaweza mkalirekebisha au hili swala linawezekana lisijitokeze tena. Kama nitaona kwamba kuna yumba yumba basi nitajua mimi mwenyewe nafanyaje, lakini nia na madhumuni ni kugombea udiwani wa viti maalum.
Kwa uchaguzi wa mwakani, Mungu akipenda.
Na umejipanga kwenye hilo?
Na nimejipanga, nitapambana mpaka nitafikia hatua ninayoitaka.
Tumeona mchakato wa vyama kama ulivyosema kwamba unahisi ndio uliokuangusha. Je, ulishapata tamaa baada ya hili kwamba labda uhame chama ili uweze kufanikisha hiyo dhamira unayoitaka?
Yaani hilo ndi siri yangu, taangalia baadaye.
Nini kinakusukuma kuto kukata tamaa tena na kupambania hiyo nafasi ambayo unaitamani ya udiwani wa viti maalum?
Yaani kitu kinachonifanya nizidi kupambana, yaani juu ya watu ambao wana hali kama ya kwangu, yani walemavu. Yaani ni kwamba walemavu hawapati haki zao zinavyotakiwa. Yanakuja kuchukuliwa majina, tunaitwa kwenye vikao. Matokeo yake mwisho wa siku vile vitu havifiki mikononi kwa walemavu, vinafika kwa watu ambao hawahusiki. Kwa hiyo mimi nitasimama kama kinyonga, kila atakayepita mbele yangu basi nitakwenda naye huyo huyo. Ila kuacha haki za walemavu zikiteketea, hicho kitu siwezi kukikubali. Na ndio maana nazidi kupambana kwamba nifike huko kwenye viti vya udiwani, viti maalum hivyo vya udiwani. Yaani kwamba nia na madhumuni yangu ni kwa ajili ya wanawake wenye ulemavu, nataka nitetea haki zao mpaka tufike huko kunakohusika na kunakotakiwa, au wapate haki ambazo wanastahili kupata. Kwa sababu mpaka leo hii ukija kuangalia walemavu, hata ukienda mahospitali, ukienda sijui wapi, yani kwa kweli yani hatuna haki, inaonekana kwamba kama sisi sio binadamu au kama sio. Sasa vitu kama vile, kwa sababu nimekutana navyo mara nyingi na walemavu ninao, niko nao sambamba. Yani kwa kweli hivyo vitu vinaniumiza sana kiasi. Yani nia na madhumuni ni kutetea haki ya walemavu, hasa wanawake.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo umemsikia Bi Fatma Mpondomoka amejieleza kishujaa kabisa, mbali na kwamba amekosa nafasi ambayo alipambania kupitia chama chake cha CUF, lakini mipango yake si ya kuishia hapa na bado hajakata tamaa. Anatamani kugombea nafasi ya udiwani panapo majaliwa mwaka ujao katika uchaguzi mkuu. Kama ambavyo umeshuhudia akizungumza kijasiri, na ndivyo ambavyo tuna matumaini ataingia kijasiri katika nafasi hiyo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpembita wa Faida Online TV. Tafadhali nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.